Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Watu hawana haya. Basi hata kama unaiba basi iba, utumie akili kidogo kwenye kuiba. Yaani unaiba waziwazi, hata mle anaibiwa, yaani unanyang'anya. Bora usubiri hayupo unamuibia. Lakini unamuibia na yeye anaona. Unahitaji nini? Si akurushie ngumi huyo. Unahitaji kuleta vurugu. Na ndugu zangu, ikiwa kama viongozi wa CCM wanataka mfumo wa chama kimoja, wapeleke mswada bungeni. Wapeleke mswada bungeni kwamba sisi tunaona tunataka kuleta maendeleo na tunataka kuiendesha nchi kwa kwata kwata, turudie kwenye mfumo wa chama kimoja. Wawe wawazi kuliko kuwashughulisha watu kwamba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji katika hali hii. Wengine sio tu kwamba wameenguliwa, wamebambikiziwa kesi. Kumekuwa na kesi nyingi za kubambikiziwa kwa wagombea wetu maeneo mbalimbali kama vile Tabora, Misungwi, Nyamagana, Bagamoyo. Wagombea wetu wamepewa kesi za ajabu kabisa. Wengine wameambiwa majambazi. Katika manispaa ya Tabora wagombea wetu wanatuhumiwa kumtia mimba mwanafunzi ajulikanaye kwa jina la Amina Michael, kesi ambayo diwani wa CCM wa kata ya Ikomwa ameisimamia. Pamoja na juhudi za kumpigia simu RCO wa Tabora na kwamba tuweze kuzungumza na OCD, OCD bado amewashikilia. Mpaka sasa wagombea hao wanashikiliwa na jeshi la polisi, pamoja na kwamba tumezungumza na RCO na kuelekeza tumuone OCD kwa ajili ya dhamana, lakini hakuna dhamana na wala hawajafikishwa mahakamani mpaka hivi sasa. Wagombea wenyewe hawa ni Musa William, alikuwa anagombea mtaa wa Igombe Mashariki kwa tiketi ya CUF, yumo ndani. Abdalla Madinda, kijiji cha Mwibiti, alikuwa anagombea kwa tiketi ya Chadema, bado yumo ndani. Peter Peter Igombe Center anatafutwa na polisi, inabidi asikae nyumbani kwake kwa sababu bado anatafutwa na polisi. Wagombea hawa walikuwa CCM, waliongoza kwenye kura za maoni, wakainguliwa, wakajiunga na CUF na Chadema, ndipo walipobambikiziwa tuhuma hizo. Tena msichana mmoja, watu watatu ndio wamempa ujauzito. Mgombea wetu wa kitongoji cha Misungwi B anashtakiwa kwa kosa la kutokabidhi muhuri wa kijiji na nyaraka mbalimbali. Mkoani Lindi, wakati wa kubandika fomu, kanuni zinasema kwamba wasimamizi wa uchaguzi ndio watakaobandika fomu. Lindi waliokuwa wanabandika fomu ilikuwa ni polisi. Hata huku pia walikuwa wanabandika fomu. Hali hii ilihisiwa sana kutokea kwa wananchi, na wananchi wengi walianza kuwa na wasiwasi kwa sababu walikuwa wanaambiwa nyie hata mkishiriki mtu wa CCM atapita tu. Sisi tukawa tunakwenda tunawajenga wananchi kwamba hapana, uchaguzi wa haki utafanyika. Rais amesema kwamba uchaguzi utafanyika na anayechaguliwa ndio atangazwe. Lakini kumbe wananchi walikuwa wameielewa vizuri, na ndio maana wengine hawakujitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi, wakijua kabisa kuwa hakutakuwa na uchaguzi bali uchafuzi. Hisia hizi zilikuja mara baada ya watendaji wa kata kuitwa wote Ikulu kwa mara ya kwanza wakati tukielekea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kama mtakumbuka, watendaji wa kata waliitwa Ikulu. Sasa mimi nitegemea kwamba rais angewaita watendaji wa kata pale mwanzoni kwamba bwana, nimeingia, nahitaji kusimamia maendeleo ya kata, niliahidi kutoa shilingi milioni 50 kwenye kila kijiji, hebu tupange namna gani hizi fedha mtazitumia kuleta maendeleo.
Lakini sasa unawaita wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Waandishi waliweza kuzungumza kidogo, wakaona pale mwanzoni, halafu mwishoni ikawa rais na watendaji wa kata wamefanya kikao cha siri. Sasa ni mambo gani aliwaeleza kwenye kikao hicho? Unaelekea kwenye uchaguzi, sisi tueleweje baada ya matukio haya yanatokea nchi nzima, watu wanainguliwa? Tueleweje sisi hicho kikao cha rais na watendaji wa kata kilikuwa na ajenda gani hasa?
Maelekezo ya uchaguzi hayo.
Maeneo mengine ambapo ilishindikana kuwaingua wagombea wetu, ilitumika mbinu kwa wasimamizi wasaidizi kuliongeza herufi jina la mgombea katika fomu zake ili jina hilo lisifanane na jina lililoko katika daftari la wakazi, kisha kumwengua kuwa jina hilo jipya liliongezewa herufi halikuwa katika daftari na hivyo kupoteza sifa ya kuwa mgombea kama ielekezavyo kanuni ya 19D, 15D. Yapo maeneo wagombea walinyimwa fomu za kiapo cha maadili kwa madai kuwa zimekwisha na wakawaingua kwa kutokula kiapo cha maadili kama ielekezavyo kanuni ya 15E. Anakwenda kutafuta fomu ya kiapo, hapewi fomu ya kiapo, halafu hilo hilo linakuwa sababu ya kumwengua. Mchakato wa uchaguzi huu umekumbwa na vitimbi vingi vinavyofedhehesha taifa na kuthibitisha kuwa serikali inainyonga demokrasia. Wagombea walionyimwa fomu na kuenguliwa ni wengi mno. Wagombea wa CCM waliopita bila kupingwa wanafikia maelfu nchi nzima. Sasa vijana wengi na baadhi ya wagombea na viongozi wangu wamekuwa wananipigia simu, wananitumia ujumbe, wanasema mwenyekiti, namna ya kulishughulikia hili tufanye maandamano nchi nzima. Mimi nawaeleza hatua hiyo hatujafikia hapo bado. Pamoja na kuelezwa hayo, mimi nasema kwamba hatujafikia hatua hiyo. Natoa mapendekezo ya namna ya kulishughulikia jambo hili kulinda amani na utulivu wa Tanzania. Uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo ofisi ya Rais inahusika moja kwa moja na songo mbindo inayotokea katika uchaguzi huu. Kuepusha uvunjifu wa amani na vurugu, ni vyema Rais Dr. John Pombe Magufuli aingilie kati swala hili. Hatua zifuatazo zichukuliwe kurekebisha mapungufu makubwa ya uchaguzi huu. Mosi, siku 4 za kuchukua fomu na kurejesha fomu ziongezwe na ofisi zote za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ziwe wazi. Wale ambao walinyimwa fursa ya kuchukua fomu waweze kuchukua fomu, kuzijaza na kurejesha. Pili, kwa kuwa kumekuwa na mapungufu ya wazi ya kupendelea wagombea wa CCM wapite bila kupingwa, wagombea wote waliojaza fomu na kudhaminiwa na vyama vya siasa wateuliwe kugombea nafasi walizoazimia kugombea. Pasiwe tena na kusema kwamba mnaondolewa na hivi, hapana. Tayari mambo haya yamefanywa kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo njia pekee ya kuhakikisha watu wanarudisha imani katika swala hili ni kwamba wote waliojitokeza kugombea nafasi ya uongozi waweze kugombea, uteuzi uwe automatiki kwa wote ambao wamejitokeza, wamechukua fomu, wanataka kugombea nafasi hizo. Walioondolewa kwenye daftari la wakazi warejeshwe. Mambo haya matatu yakifanyika, Mheshimiwa Rais, unaweza ukarejesha imani kwa watu.
Dr. John Pombe Magufuli ni rais wa Watanzania wote. Ana wajibu wa kujenga imani kwa Watanzania wote kuwa anaheshimu katiba na ana dhamira ya kweli ya kuhakikisha haki za demokrasia ya wananchi ya kuchagua viongozi wanaowataka inalindwa. Yeye ndiyo rais na mimi natambua yeye ndiyo rais. Hili asilifanyie mzaha. Watu wanaweza kuvumilia na uvumilivu una mipaka. Uvumilivu una kikomo. Uvumilivu ukisha, tutaingia katika matatizo. Na tumweleze Mheshimiwa Rais, katika awamu hii ya tano kumekuwa na matukio mengi ya kunyongwa kwa demokrasia. Kauli nyingi za rais zinaonyesha kuwa yeye haamini katika demokrasia. Nimeisoma kwa makini hotuba ya Rais Magufuli ya kuzindua bunge Novemba 2015. Masuala mengi ya maendeleo kayajadili vizuri. Mambo mengi kama vile kupambana na rushwa na ufisadi, elimu bora kuwa ni haki ya kila Mtanzania kwa kufuta ada za shule za msingi na sekondari, wananchi kupitia serikali yao kunufaika na madini yanayochimbwa nchini, kutumia vizuri fedha za umma kwa kupunguza matumizi yasiyo ya lazima kama vile safari za nje. Mambo haya mengi sisi tumekuwa tunayaeleza toka kampeni za CUF za mwaka 1995.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.